TRA.
TRA.
Sawa.
Niambieni bwana.
Ali, tunaona mipango imeanza kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya TP Mazembe. Pengine labda maandalizi yakoje na nyinyi kama uongozi mmejiandaa?
Maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni siku yetu kwa mujibu wa programu ambayo CAF wameitoa ya klabu yetu ya Yanga kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na tumekuja hapa kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Kwa upande wa uongozi kila kitu kiko sawa. Kwa upande wa technical bench ziko detail ndogo ndogo, ndio hizi ambazo wanazimalizia kwenye uwanja wa mazoezi. Pati iliyobakia ni pati ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, na wao kutekeleza jukumu lao, kata tiketi kwa wingi kuja hapa Benjamin Mkapa. Tunafahamu Young Africans ina mashabiki zaidi ya milioni 30, lakini kwa Jumamosi tunahitaji mashujaa 60,000 tu kwa kuja kuzipambania pointi tatu hapa Benjamin Mkapa.
House.
Kwa hiyo tuwaambie mashabiki na wanachama wa klabu yetu Young Africans wajitokeze kwa wingi sana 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 siku ya Jumamosi, kwa sababu hiyo unayoisikia huko gusa achia twende kwao inatokana na vibe lao. Imagine vibe hiyo linapigwa alafu Benjamin Mkapa imejaa namna hii, hakuna mchezaji atasimama hapa. Watakimbia, watagusa, wataachia, wataenda kwa Mazembe. Na uzuri kwa sababu ni mechi ya kimataifa, mguso wake ni tofauti na ule mguso mliouona kwenye ligi. Huu utakuwa ni wa international zaidi.
Koje mguso wa kimataifa? Ndio unakuaje huo?
Mtauona sasa Jumamosi, sisi kama nikafungua siri za watu hapa. Lakini mguso wa Jumamosi na jinsi itakavyoachiwa kwao utafika kwa staili tofauti kabisa ndugu yangu. Hatutafika hivi tulivyoona kwenye ligi, tunafika tu hivi. Tutafika kwa staili tofauti kabisa Jumamosi hapa.
Ndio.
Hali ya wachezaji ikoje? Lakini pia tunamuona Yao Kouassi hapa hayupo, na hali nyingine labda ya wachezaji
Wachezaji ambao wana majeraha tulishatoa taarifa yao, especially Chama, lakini pia Kouassi Attohoula Yao. Tulishawaambia watu hao wako 50-50 kuja kucheza hii mechi kwa sababu ya majeraha ambayo wanawakabili. Chama ana jeraha la mkono, Kouassi ana jeraha la goti. Daktari anaangalia kuna possibility za kuweza kulazimisha, lakini sisi hatuna umaskini huo wa wachezaji. Mchezaji akiwa na maradhi basi tutampa nafasi mtu mwingine, kwa sababu timu yetu ni pana, ina uwezo mkubwa, atacheza mwingine na tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo hawa waliokuwa hapa ndio ambao tunawatuma kwenda kufanya kazi mbaya, kazi ya kiume, kazi ya roho mbaya Jumamosi Benjamin Mkapa hapa.
na wao wanauzungumzaje mchezo baada ya kutoka sare na Mazembe?
Wachezaji ya ni kocha huyo.
Zirudi basi, ruksa.
Mwishoni nitapiga mwishoni hiyo. Wachezaji wote ukizungumza nao, Bwana Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, awajalie uhai, Jumamosi waje hapa. Wote. Yaani kinachonifurahisha mimi ni kwamba hawa wachezaji wana utayari wa kwenda kupambana. Kuna wachezaji kuwa fit alafu na kupata utayari. Hawa tayari wana utayari wa kwenda kupambana kupata pointi tatu. Hakuna tunachokitafuta sisi Jumamosi zaidi ya ushindi, ndugu zangu waandishi wa habari. Hatuna option nyingine Jumamosi. Jumamosi kwa Yanga, matokeo ambayo tunatafuta hapa ni ushindi. Kwa hiyo kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho mtaiona Yanga inatafuta ushindi Benjamin Mkapa.
Hesabu zilizokuwepo ni alama tatu kama ulivyoweza kuzungumza, lakini tukiangazia TP Mazembe nao hesabu zao ni alama tatu, japokuwa ni uwanja wa ugenini. Hii haileti ugumu wowote, maana tukiangalia msimamo wa kundi bado una nafasi nzuri ya kukata.
Ugumu wa mchezo uko hapa. Mazembe na yeye anakuja hapa, ni pumzi yake ya mwisho. Na yeye anakuja kupambana hapa liwalo na liwe. Unajua mechi ya liwalo na liwe? Ndio hiyo. Na yeye anajua akifungwa shughuli yake inakuwa imemalizika. Na sisi hivyo hivyo, kwamba tukipoteza kwa Mazembe shughuli imemalizika. Sasa faida iko wapi? Faida ni kwamba sisi tunacheza nyumbani, na ndio maana tunawaomba mashabiki wa Young Africans waje watumie hiyo faida. Mazembe alikuwa na mechi Kongo, akatumia faida hiyo, mashabiki wao wakaja, tukapambana tukapata sare. Kwa hiyo nafasi na sisi kutumia faida ya uwanja wa nyumbani. Na hivi tena ndugu zangu ni wana Yanga, ligi imesimama mpaka mwezi wa 3. Yaani kimsingi hapa kuna mechi mbili tu za Yanga. Sasa imagine utakaa miezi miwili hujaiona gusa achia twende kwao. Unaweza ukaumwa. Kwa hiyo ni bora ukaja hapa, sababu dozi za kimataifa tutaziongeza kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha anayekuja kulipia mechi yake ya Jumamosi ana enjoy kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii si mechi ya kawaida, ni mechi nimekwambia hapa ya kufa na kupona, na kwa Mazembe ni mechi ya liwalo na liwe. Yaani wao wakija hapa ni either watufunge au tuwafunge warudi kwao. Ndio mechi situation yake ipo hivyo.
Na wanatarajiwa kufika lini?
Mazembe wanafika leo saa 12. Watawasili leo saa 12 na ikiwapendeza mwende mkachukue habari pale wakifika na waweze kuwajuza ya kwao. Lakini cha msingi sisi tunawasubiri hapa Benjamin Mkapa. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans tuje kiungwana Jumamosi. Tu.
Ali, tunakumbuka mara ya mwisho Prince Mpumelelo Dube aliamka pale katika dimba la kule Lubumbashi. Huku sasa mchezo unakuja na sasa hivi mnasema amerudi kwenye fomu, hat-trick katikati amepiga hapa. Pengine labda Prince mwenyewe kuna lolote amekupenyezea?
Hapa ingekuwa tu muda wenu unatosha nyie vizuri leo, ningewaletea hapa aje azungumze Prince Dube. Nimwambia lazima uzungumze sasa, uwape watu ujumbe. Lakini kubwa yeye kama ambavyo kina Baka wanasema, yani kila mtu kama wewe mwenyekiti waambie tu wana Yanga waje, alafu igusa achia walioishuhudia kwenye ligi tunakwenda kuibadilisha kidogo, inakuwa kwenye level international.
Inaitwaje?
Level hii ni gusa achia twende kwao. Sasa ni ki-international, yani ni kimataifa zaidi. Kwa hiyo hii sio mguso wa nyumbani. Huu ni mguso ambao hata wazungu watashangaa wakiuona. Nilikuwa nagusia engo ya mashabiki wa Yanga kuja kiungwana Jumamosi. Sisi tuna sifa ya ungwana. Sifa ile ya kung'oa viti, kupiga watu ni sifa ya kihuni inayomilikiwa na timu za kihuni. Sisi Yanga sio timu ya kihuni, ni timu ya waungwana. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kwa wingi, tuje hapa Benjamin Mkapa, tuje tuishangilie timu yetu. Basi sisi kama hasira tuko nazo ni hasira za pointi tatu. Kwa hiyo tuje tushangilie kiungwana, kistaarabu, asirushe mtu hata chupa hata moja. Chupa ni kwa ajili ya maji kunywa, tulia uenjoy ball. Tulia ufurahie ball. Hata akija mpinzani akakukwaza, mwambie mimi hasira yangu na wewe anaimaliza Pacome pale kwenye pitch. Wala mimi sitakugusa. Fanya mambo yako, lakini chuki yangu na wewe ataichukua Prince Dube, atakwenda kuifanya pale kwenye pitch. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuje kiungwana, kistaarabu, na asitokee mmoja katika sisi akawasha labda fataki, sijui akafanya nini. Hapana, vitu hivyo haviruhusiwi. Tulinde hadhi ya timu yetu, tulinde pia burudani ambayo unaipata. Sababu ukifanya vitendo hivyo unaweka timu yako kwenye hatari ya kucheza mechi bila mashabiki. Nyote mmeshuhudia sasa hivi CAF wamekuwa wakali kweli. Timu nyingi sasa hivi Afrika zinacheza mechi bila mashabiki kwenye viwanja vyao. Kwa hiyo tusiingie kwenye huo mtego, tuje kiungwana, tu enjoy boy, tufurahie, tupate point tatu inshallah, tuende nyumbani tukashangilie.
Hamuna visasi nyinyi.
Hapana. Sisi kama tuna kinyongo ni dakika 90. Tutakufunga hapa, tukishakufunga tunaondoka nyumbani na furaha. Hatuna mambo ya kupigana pigana Yanga kabisa, wala hatuna rekodi hiyo. Na wana Yanga ni waombe kila mmoja akawe balozi kwa mwenzake, mwambie tunakwenda kupata burudani, tunakwenda kuenjoy timu yetu leo. Hakuna mambo ya fujo kabisa hapa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tuwaambie na wale wa Kongo ambao wamesafiri kuja hapa, Wakongo ambao wanaishi hapa, Wakongo wengine wa kukodi, Wakongo wengine wa kudownload, tunawakaribisha wote Benjamin Mkapa waje.
Djigui Diarra.
Kama kuna kitu wanahisi Yanga watawafanyia, hicho kitu kipo ndani ya dakika 90 hapo kwenye pitch. Hasira zetu tumemtuma Stephane Aziz Ki akazibebe na azitoe hapa Benjamin Mkapa Jumamosi, watu wapate kufurahi. Maswali yameisha eh?
Ali umesema.
Djigui Diarra tumemwona amerejea, tumeona uwanja wa mazoezi leo hapa, vipi?
Yeah.
Tayari tutegemee kumuona kwenye mchezo wa TP Mazembe?
Sasa hiyo itabakia maamuzi ya makocha, lakini makipa wetu wote wako fit na wako tayari kwa mechi. Yanga sasa hivi unaweza ukarusha jezi tu, atakayedaka yoyote anaingia kufanya kazi. Kwa hiyo watakavyoamua walimu basi mambo yatakuwa hivyo. Mimi ningekuwa kocha kwa Yanga hii na mechi ya Mazembe, wao nisingejistress. Shafahamu kuna gusa achia twende kwao, hamna maelezo mengi ya kuwapa.
Atakayedaka?
Hata yote atakayeanza ukipata mpira kwa Jobu kwa Jobu, kwa Aucho kwa Aucho, kwa Pacome kwa Pacome, kwa Dube goli.
We.
Hamna maelezo mengi.
Mbona ushatoa siri sasa?
Sasa si pasi, kwani Yanga ina pasi ngapi sasa hivi? Pasi tatu tu, kama unanyosha nguo ya mtoto wa shule. Ta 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 vaa shule.
Wanainuka tu.
So unacheza mpira kama unanyosha kanzu huku hapa huku, hapana. Pasi tatu tu. Wewe una mtoto? Sisi tuna watoto hawa kindagati, tunajua nguo zao kidogo kidogo. Yaani ukipeleka ya kwanza, ya pili, ya tatu umemvesha shule kwenye gari.
Ndio mambo ya Yanga.
Lakini mwitikio ukoje kwa wananchi kuelekea kwenye mchezo?
Mwitikio mpaka sasa hivi sio mzuri, sio wa kuridhisha. Sitaki kudanganya hapa, mwitikio sio wa kuridhisha. Unajua kuridhisha maana yake kwa mechi kubwa kama hii, pengine leo tiketi labda 35,000 40,000 ishazinunuliwa, lakini bado hatujafika huko. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga tuendelee kununua tiketi kwa wingi. Tuna siku ya leo na tuna kesho Ijumaa inshallah. Tununue tiketi kwa wingi. Hii sio mechi nimesema ya kawaida, ni mechi pia imebeba heshima yetu. Sisi Yanga tukitolewa hapa tutakwenda kusimangwa Kwa miezi yote ambayo ligi itasimama. Yaani imagine ligi imesimama alafu sisi tumetolewa. Yaani tutasimangwa sana. Unaelewa? Itakuwa ni jambo la aibu hata mtu kutembea na jezi ya Yanga utakuwa nzito. Kwa hiyo aibu hiyo tuje tuipambanie wana Yanga. Yaani Jumamosi kata tiketi yako njoo Benjamin Mkapa ukijua naenda kupambania heshima ya Yanga yangu ili niepuke masimango. Kwa hiyo kataa masimango, kata tiketi, njoo upate burudani. Basi.
Hiyo ni TRA.
TRA touch, release, attack.
Attack.
Touch, release, attack.
International zaidi.
Mamlaka mapato. Yaani hiyo utadaiwa wewe mpaka uitoe. Hiyo asitie si kodi ya mbali.
Kumbe ndo maana yake hiyo.
Alafu hii kuna mahali inakwenda ujue hii. Hii gusa achia twende kwao.
Inaenda wapi?
Huko kwao hatukumtaja. Tutamfikia tu siku. Hiyo sehemu yetu tunaenda. Tutakuja kuwaambia siku. Kuna sehemu tunaenda sisi kama Yanga.
Wakalipe kodi.
Gusa achia twende kwao. Kuna watu watakuja kuiona mamlaka mapato imefika TRA na watazama hivi.
Na una madeni nyumbani.
Lete chetu.
Kamwe, licha ya kwamba mlipata sare Kongo, lakini mmeenda kukutana na timu ambayo ina historia kubwa kwenye mashindano haya, makombe matano ya Afrika.
Exactly.
Ni timu ambayo inatisha kwa mashabiki, au mnaichukulia kirahisi kutokana na performance ya Yanga ilivyo sasa hivi?
No, hatuichukulii mechi kirahisi. Tunafahamu Mazembe ni timu kubwa, yenye historia kubwa, yenye wachezaji wakubwa na ina makombe pia ya taji hili. Ila kwa Jumamosi hata Mazembe angeungana na Al Ahly wakaunganisha na makombe yao, wangekuja Benjamin Mkapa, bado gusa achia ingefanya kazi. Yaani Jumamosi Yanga hatuna option nyingine, ndugu zangu waandishi wa habari, msifanye kama mnakuwa na wasiwasi. Yanga hatuna option nyingine zaidi ya kushinda Jumamosi. Mmejiandaa kutunza ili si tunzeni.
Hatutazimia tena kaka.
Nasemaje? Jumamosi sio makombe tu, hata wangeachanganya na yale Al Ahly, wangeachanganya sio na timu gani mengine, sijui Zamaleki, yote bado yasingekuwa na msaada kwao, kwa sababu gusa achia twende kwao Jumamosi hapa haiangalii mtu usoni na haitabiriki. Yani ya Jumamosi kwa haieleweki hivi. Kishtuka mtu hapa, kishtuka Pacome hapa, kishtuka Max huyu hapa. Tutashambulia ndugu yangu. Sasa nataka niongee vitu vya ndani, ninyamaze mimi.
Lakini kama umewaandaa mashabiki wa Yanga kuwa wapole endapo chochote kitokea, manake tunajua kwamba inapotokea labda timu imefungwa ndipo ambapo mashabiki wanaweza ka react na kufanya vitu tofauti. Inawezekana kama kuna hofu ambayo umepatwa haya,
Sina, yani nikwambie ukweli ndugu yangu, toka nimeanza kazi ya kuwa msemaji kwenye klabu hii ya Yanga, sijawahi kuwa na wasiwasi na mechi yoyote ambayo unacheza na Simba. Sijawahi kuwa na wasiwasi na mechi ambayo Yanga inaitaka mechi kama ya Jumamosi. Yaani moyo wangu una amani baridi kabisa. Na niwaambie wana Yanga wajiinue kwa imani na waje kwa furaha kubwa Jumamosi hapa. Tutapiga mpira mkubwa sana ndugu zangu. Unajua wale Al Hilal Omdurman kuna pattern zilikuwa hazijakaa sawa kwenye gusa achia twende kwao. Bahati mbaya wakaja kwetu. Kuna pattern kidogo zilikosekana. Ndio maana tunaambiana gusa achia twende kwao, wakawa wanakuja kwetu.
Ikagusa achia njoo kwetu.
Njoo kwetu wakatuweka mbili. Safari hii pattern imeenea, imeshatimia. Yaani mfumo umeshakaa sawa. Hili gari limeshakata breki, sheli linaanguka hivi. Ukitaka kuja mbele unalo. Kwa hiyo sina mashaka hata kidogo. Mimi huwaga nakuja mazoezini nazungumza na players, nikiona sura zao, nikiona utayari wao, nikiona viongozi wangu. Unamuona hapa Arafat Haji yupo hapa. Yupo hapa.
Vice.
Pemba Boy yupo hapa Arafat Haji. Katoka huko kaja hapa. Yuko pale mjumbe. Umeona mjumbe? Rogers Gumbo yuko hapa. Nikishaonaga dalili hizi tu, najua kweli Jumamosi kazi itafanyika hapa.
watusalimie kidogo.
Haina shida, ngoja. Vice President, nakuomba kidogo.